Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninao furaha kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunacho kwenda nacho ni somo lile la maisha ya Ukristo ambayo tunaongozwa na kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza. Leo tunakwenda kuendelea na mstari ule wa tatu ili tuone kwamba neno la Mungu linaenda kutufundisha nini siku ya leo. Karibu. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Haleluya. Haya, Biblia inatuambia mashindano yanatoka wapi, majivuno yanatoka wapi? Twapaswa kuwa na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Ndio maana mwanzo amesema habari, tulikuwa tumejifunza mstari ule wa kwanza na wa pili katika masomo yaliyopita. Tunaona amezungumzia habari ya kuwa na nia moja, alafu pia kunia mamoja. Yaani kuwa na nia moja kwa maana ya mtu kuwa na nia moja. Mtu usiwe mtu wa kuyumba yumba. Leo uko hivi, kesho hivi, leo asema hivi, kesho uko hivi. Tengeneza msimamo wako, nia yako iweze kuthibitika mbele za Mungu. Na kunia mamoja ni katika yale makundi ambayo niliyataja katika masomo yaliyopita, ili makundi hayo yaweze kunia mamoja. Na pia kwa mtu binafsi kuna makundi ndani yake, kwa maana nafsi, mwili, roho zinie mamoja, ili mtu huyu utu wake uweze kuwa timilifu mbele zake Kristo Yesu. Hapa tena nazungumzia kwamba tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu kwanza. Na nia ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu ni ipi? Nia aliyokuwa nayo Kristo Yesu ni upendo, huruma. Alikuwa na nia ya kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake katika ile nafasi aliyokuwa ameipoteza. Sasa nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Kristo Yesu, sisi twapaswa tuwe nayo. Kwa nini twapaswa tuwe nayo? Kwa sababu watu wanapotea, na kama watu wanapotea, wewe utawezaje kumrejesha mtu kwenye nafasi yake, kwa maana kumuingiza mtu kwa Kristo kama nia yako haijafanana na Kristo? Hapo ndipo palipo na maswali. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Kristo ile nia aliyokuwa nayo ya upendo, kudhihirisha upendo wake Mungu kwetu, hata akatuhurumia kama tulivyoona kule nyuma, akatuhurumia. Yeye ndo akabeba ule huruma, kwa huruma yake akadhihirisha upendo wa Mungu. Hivyo hivyo na sisi tunatakiwa kuwa na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Kwa maana yale ambaye Kristo Yesu aliyatenda kwa ajili ya mwanadamu, ambapo sisi sasa tuliopata nafasi ya kumpokea ama kuokoka, twapaswa kusimama katika haya. Na hapo juu ndio anabaki akisema katika mstari ule wa tatu, sasa nyinyi mashindano yanatoka wapi? Majivuno yanatoka wapi? Haya mambo ambayo hayampendezi Mungu yanatoka wapi? Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Aha. Kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye mwenyewe. Sasa hii hapo anazungumzia kuhusu upendo. Huwezi kumhesabu mtu mwingine kuwa ni bora kuliko wewe kama huna upendo ndani yako. Wanadamu sasa hivi wamejawa na ubinafsi, na hicho ndicho ambacho Paulo alikuwa anazungumza sana hapa kwa Wafilisti. Hiyo ni hali ambayo ipo ndani ya mwanadamu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu kama bado haijafa, ikiwa bado iko hai, hutengeneza mazingira ya kujitambua yeye na kujitengenezea Mungu, yani yeye kuwa Mungu wa yeye mwenyewe. Maana yake ni ile roho ya ubinafsi, kwa sababu roho ya ubinafsi inabeba uungu ndani yake, sio uungu wa Mungu, uungu wa miungu ndani yake. Kwa hiyo mtu anajiona kwamba ni yeye, kwa hiyo humthamini mtu mwingine, huoni mtu mwingine kama ni kitu, unajiona wewe ndio bora kuliko wote. Hata ukiona mtu amefanya kitu unaona kwamba hajafanya kama mimi, na wakati mwingine unakipuuzia. Unaona kabisa amefanya vyema, amefanya vizuri, lakini unapuuzia, yani unafanya kama vile unajipurukusha, hajafanya vizuri. Hiyo yote ni roho ya ubinafsi ambayo iko ndani ya mtu, ambaye kwa roho hiyo ya ubinafsi ndiyo inaompa mtu kuishi kwenye mashindano na kuishi kwenye majivuno. Unapokuwa katika mashindano ama unajiingiza kushindana na mtu mwingine, unajishusha kiwango. Kwa sababu mimi kama nilivyoandaliwa na Mungu niko peke yangu, na wewe uko peke yako, na mwingine peke yake. Yaani tunaweza tukafanana kwa sura za mwilini, Lakini sio kwa kile ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo kile ambacho kimepewa mimi ni cha kwangu na cha kwako ni cha kwako. Sasa nikijiingiza kwenye mashindano na kuwa nimejiingiza kwenye kushusha thamani yangu, kwa sababu yamkini Mungu ameniweka mimi katika kiwango cha juu kuliko cha kwako, lakini kwa sababu mimi nimeshindwa kutendea kazi ile talanta ambayo Bwana amenipa, wewe ukatendea kwako, ndio mimi naiona nuru inayong'aa kwako, kwangu naona giza. Kwa hiyo ndo natamani sasa kuwa kama wewe, alafu naingia kwenye mashindano. Kumbe kilichotakiwa ni mimi kuingia na kufanyia kazi, kutendea kazi ile talanta ambayo Bwana amenipa. Unaona? Sasa na hali hiyo ni kwamba unaposhindana, unapoingia kwenye mashindano, unafika mahali pa kuwa na majivuno ambayo ni ya upumbavu. Yaani huo mimi naita ni ujinga na ni upumbavu, kwa sababu mimi ni vizuri ukatembea katika kiwango kile ambacho Mungu amekutengenezea wewe kama wewe. Kama ni cha chini basi na kiwe hivyo, na kama ni cha juu basi na kiwe hivyo. Lakini huna sababu ya kujivuna juu ya mtu mwingine, kwa sababu wewe hujui yeye anakwenda wapi, hatima yake huijui, na wewe hatima yako huijui. Yamkini kwamba ya kwake kuna mahali milango yake inakwenda kufunguka, wakati wewe unajivuna kwake kwa sababu umeona hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ndio hapo Paulo anasema kwamba nyie kushinda, msiishi katika mashindano, msitende katika mashindano, bali kila mmoja amhesabu mwenzio kwamba yeye ni bora kuliko yeye. Kwa nini ni bora kuliko yeye? Kwa sababu mimi nikiona wewe jinsi ulivyo na ile thamani yako ilivyo na jinsi unavyofanya, unavyotenda, unavyoishi, basi mimi nikuone kwamba wewe ni bora, nikupende kwa jinsi ambavyo ulivyo, na wewe ukiniona mimi na mimi unipende kwa jinsi ambavyo ulivyoniona nilivyo. Na kwa jinsi hiyo kila mmoja ataweza kukaa katika, kwa sababu ninapokupenda katika yale ambayo unayoyafanya na jinsi ulivyo, na kutia moyo kukuinua zaidi, ili kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kiweze kuinuka, na wewe hali kadhalika ukifanya hivyo kwangu. Kwa hiyo tukienda kwa namna hiyo, tunajikuta kwamba tunatimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yetu bila sisi wenyewe kufahamu. Anasema mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Hapo panazungumziwa kubebana na kusaidiana, kwamba wakati ambapo mimi nimeona kwamba wewe umekwama mahali fulani, najua kabisa kwamba ukienda hivi, ukifanya hivi itakuwa bora kwako, na nafahamu hivyo, lakini sasa kwa sababu ya majivuno, wivu, mashindano na nini, mambo yanayotafuna kanisa ama yanayotafuna wana wa Mungu, na kuangalia tunasema ngoja anaenda kutumbukia sasa hivi, huyo anaenda kuanguka sasa hivi, huyo anaenda kuharibikiwa sasa hivi, nafurahia. Lakini sivyo tunavyotakiwa. Maisha ya Ukristo ambayo tunaojifunza leo ni maisha ambayo yanapaswa watu kubebana, kusaidiana, kuinuana, kujaliana. Mahali ambapo mwenzako ameanguka unamuinua, mahali ambapo mwenzako ana shida unamuinua. Hayo ndio maisha ya Ukristo. Maisha ya Ukristo hayabebi majivuno, hayabebi mashindano, hayabebi wivu, hayabebi mtafaruku wowote wa ndugu na ndugu. Mnapofika mahali, hata wewe unayenitazama leo na kusikiliza kipindi hiki, unapofika mahali ukaona kwamba una mtafaruku na mwenzako katika aidha ni kanisani kwenu, sijui wapi, sijui kwenye biashara, kwenye nini, kuna mahali umeanguka. Kwa hiyo unapaswa uondoke hapo, ukung'ute mavumbi yako hapo chini na uinuke ili uweze kufika mahali, kwa sababu wewe utafikiri kwamba ni jambo la kawaida, hutajua kwamba umeanguka, lakini umeshaanguka kwa sababu hautaweza kuendelea mbele. Kwa nini? Maisha ya mtu mwingine yanakushikilia wewe, kwamba unabaki tu ukisumbuka na vitu vingine ambavyo havina maana. Lakini maisha ya Ukristo ya mtu aliyeokoka ama watu waliookoka wapashwa kubebana. Nikiona kwamba wewe unaweza ukawa bora mahali fulani, basi na mimi naweza kwa kufanya ukawa bora mahali fulani, basi nikasimama kwenye hiyo nafasi na wewe ukainuka na Mungu akatukuzwa katika hiyo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unapashwa kujua kabisa kwamba nini unapashwa kuishi nacho wewe kama ama kufanya wewe kama Mkristo. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, sura ya 12 mstari ule wa 21, Biblia inasema, na nitaanza kuanzia mstari wa 18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka, lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja nanyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na Uzuri vina uzuri zaidi sana, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona hii Wakorinto wa pili inatutamkia ama kutusaidia kufahamu kwamba sisi ni mwili mmoja. Kwamba haijalishi wewe sijui uko wapi, sijui nani, wewe kuwa na dini yako kubwa nzuri vyovyote unavyotaka kuiona na kuiita, lakini wewe ni kiungo mwenzangu, ni kiungo na mwingine aliye huko na aliye huko, ili mradi ni mwili mmoja katika Kristo. Na kwa jinsi hiyo basi wapashwa kumtambua mwenzako na kumwona anafaa. Unaona, kwa sababu haiwezekani kama paliposema kwamba jicho liseme sitaki mimi, masikio sina shida na wewe, ondoka. Mdomo sina shida na wewe, ondoka. Huyu naye aseme mkono wa mguu toka, sitaki, sina shida na wewe. Haiwezekani. Mwili unakamilika katika viungo vyake vyote. Na kama mwili unakamilika katika viungo vyake vyote, ndipo pale sasa kanisa la Kristo linathibitika kwake wakati sote tunathaminiana bila kubagua na kujua huyu ni wa tabaka gani, sijui huyu ni wa wapi, sijui huyu ni nini. Ili mradi anamkiri Kristo na maisha yake anamwakisi Kristo, huyo ni ndugu yako na unapaswa kuishi naye kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya matabaka tunayojiwekea hapa ni ya hapa duniani. Mimi nataka kusema kwamba siku tutaondoka hapa duniani ndio watu mtaenda kwenda kushangaa kule. Maana kwa Mungu hakuna sura sijui ya rangi nyekundu sijui na nyingine sijui rangi gani. Yeye ana sura moja tu ya Kristo Yesu ambaye ametuvalisha sisi ili tuweze kutambulika kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na kwa sura hiyo ya Kristo Yesu ndiyo sasa anasema kila mmoja ni kiungo sehemu. Anaweza kuwa mdhaifu. Kwa hiyo usimdharau mwenzako ambaye hana uwezo, usimdharau mwenzako ambaye yuko mdhaifu katika hali yoyote ile, kwa sababu sisi sote ni viungo vya Kristo Yesu na Kristo ndio kichwa cha mwili huu. Kwa baada ya kuyasema hayo, nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba mpe Yesu Kristo maisha yako ili uweze kuanza maisha mapya ya Ukristo, uanze kuishi maisha ya Ukristo, uweze kupokea thamani ya Kristo ndani yako na uweze kuwathamini pia watu wengine ili Kristo Yesu aweze kutukuzwa katika maisha yako. Na zaidi ya yote yale mambo matano tuliyoyaona kule mwanzo, ambayo ni faraja na utulivu, ushirika wa Roho Mtakatifu, huruma na rehema, na kuweza kuwa na nia moja, na kuweza kuwa katika mapenzi mamoja, na kuweza mkawa na roho moja. Hayo yote yaweze kutimilika kwako, wapaswa kwanza umpokee Kristo. Na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kukuongoza sala hiyo, uweze kumpa Yesu Kristo maisha yako ili kesho na kesho kutwa upate faida katika maisha yako. Basi funga macho yako niweze kuomba pamoja nawe ili tuweze kuhitimisha kwa wewe kumpa Yesu maisha yako. Na nitaomba na wewe pia ambaye umeshaokoka lakini umekafilika, umekuwa ukiishi katika maisha haya ambayo tumeyatazama hapa. Yesu ni wa rehema bado, tumemuona pale ni wa huruma bado, na Roho yake Mtakatifu bado yupo, na unaweza ukapata nafasi ukakaa tena katika utulivu na faraja yake pia ukaiona. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya watoto wako ambaye Bwana tumeweza kwenda pamoja katika somo hili tangu tulipoanza somo la kwanza hata tumefika katika somo hili la saba. Ninakabidhi kila nafsi iliyo mahali hapa ambaye Bwana wote waliotembea nasi katika somo hili ninawakabidhi mikononi mwako, nikiomba Bwana ukafanye kitu katika maisha yao. Walioghafilika Bwana, naomba ukapate kuwahuisha tena na kuwafanya kuwa upya tena katika maisha yao rohoni na hata maisha yao mwilini. Bwana ukapate kuyatengeneza na kuweza kuwafariji na kuwabariki, ili Bwana jina lako likatukuzwe katika maisha yao. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, nikiomba ukawape mwanzo mpya, badiliko ndani ya mioyo yao, ili Bwana wakakutukuze wewe katika maisha yao, na popote watakapoonekana Bwana, wewe uliye kichwa wa mwili huu ambao ni kanisa, ukaweze kutukuzwa na watu wote wakaseme naam, hakika yupo Mungu anayestahili kuabudiwa kwa sababu amembadilisha fulani. Ninakushukuru kwa kweli mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Nataka niombe na wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako. Sasa utafuata maombi haya. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu mbele zako leo. Ninakusihi Bwana Yesu ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nijalie neema yako ili Bwana Yesu ukanipe Roho wako Mtakatifu aweze kunisaidia, akaniongoze Akanifariji, akanishauri, pia akanifundishe. Natamani kutembea katika njia zako. Naomba Roho Mtakatifu ukawe mwalimu wangu. Kwa jina la Yesu Kristo najiweka wakfu mikononi mwako siku hii ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji ambaye umeenda na mimi katika maombi ya sala hii, sasa umeokoka na unaweza kuanza kuishi maisha mapya kuanzia leo, Roho Mtakatifu akikusaidia na kukuongoza katika kila hatua. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.